Nikukumbushe kitu kidogo, rafiki yangu mzuri. Wakati Injili inatambulishwa kwa mara ya kwanza Tanzania, wazee wetu waliamini ukiwa tajiri ni anasa, ukiwa na gari ni anasa, yaani ukiwa na mafanikio ni anasa na ni dhambi kubwa sana. Kwa Wakristo wengi waliamini katika hivyo, kwamba hivyo vitu ni vitu vya watu wa mataifa, ni vitu vya watu ambao hawajaokoka. Kwa wakaenda na wokovu wa namna hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda. Kwa wakaja kugundua hawakuwa sahihi, lakini it's too late. Ni muda umeenda. Yatazame maisha ya sisi Wakristo, yatazame maisha yetu. Wakristo wengi tuna imani, yani tuna imani ambayo sijui nisemaje. Yani sijui nisemaje. Unaweza ukakaa kwenye chumba cha maombi hata kwa masaa 10 ukanena kwa lugha. Ni vizuri, yani ni vizuri sana. Unajenga nafsi yako, unakuwa karibu na Mungu. Baada ya hapo ndo inakuwaje? Ndo unafanyaje? Ndo unafanyaje? Wewe ni mwanadamu tu, wewe sio malaika. Ungekuwa malaika ungeishi mbinguni, lakini wewe ni mwanadamu, ndio maana unaishi duniani. Lazima uwe na fedha, lazima uwe na mali, lazima uwe na akili timamu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Usinikasirikie, nakwambia ukweli.